Hello everyone, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza juisi ya ubuyu, Baobab juice. Makinika nami mwanzo hadi tamati. Sogeza chini. Kwanza kabisa takuwa na ubuyu wangu, utajaribu kutoatoa vitu kama hivi, uchafu kupunguza, ili unafanya hatua nyingine. Kwa nililoweka ubuyu wangu kwenye maji ya baridi usiku kucha, na maji ya moto hapa nitaongezea ili kuendelea kutoa kokwa vizuri. Nitaongeza ule ubuyu mwingine kwenye ubuyu ambao nilikuwa nimeuloweka na nikatia yale maji moto. Kama unavyoona baadhi ya kokwa zinatoka vizuri. Kwa hiyo nitaacha na huu mwingine kwenye maji haya ya moto kwa muda wa nusu saa ili tuendelee kutoa kokwa zetu. Baada ya muda tutaona baadhi ya kokwa zimetoka kabisa na haya mabuju mengine makubwa bado, hivyo nitachuja kwanza mchanganyiko huu ili kokwa nyingine ambazo bado hazijamaliza ubuyu niziloweke pia tena katika maji moto. Nitaloweka tena ili mabuyu mengine tena yatoke, kisha tutachuja tuendelee na step nyingine. Hapa nimeona kwangu mimi inatosha, naishia hapa. Kwa zangu ndo kama hivi, ubuyu niloupata unanitosha, kwa taendelea na step nyingine. Kwa hiyo nitaanza kwa kuchuja juisi yangu ili kuweza kuendelea kutoa makapi mengine ambayo yapo. Nitachuja mara nyingi zaidi ili niweze kutoa uchafu wote, kwa sababu ubuyu una tabia ya kuwa na chenga chenga mwisho. Kwa hiyo kama unafanya kitu cha kula ama cha kuuza, lazima uangalie quality over everything. Tachuja mpaka nitakapopata mix ambayo naona kwamba hii inafaa, kisha nitaendelea na step nyingine. Kama inavyoonekana bado kuna vikamba vidogo vidogo vinabaki kwenye chujio langu. Kwa hiyo nitaendelea tena kuchuja mpaka nione kabisa hakuna uchafu wote unaobaki. Hiyo mchanganyiko wangu wa ubuyu unaonekana kama hivi. Nimechuja takribani mara 6. Sikutaka kuonesha zote, lakini nimechuja mara 6. Wewe unaweza kuchuja zaidi ama ukapunguza kutokana na chungio lako unalotumia kuchujia. Kinachofuata sasa nitaweka sukari. Sukari utaweka kwa upendeleo wako ambao utaona inatoshea kwa wingi wa juisi yako. Pia nitaweka kilainishi ambacho ni tylose. Nimekipika na maziwa fresh. Kwa hiyo nitamimina na kuchanganyia vizuri. Nimeweka hii kwa sababu juisi ya ubuyu huwa ina tabia ya kujitenga chini, maji yanakuja juu. Kwa hiyo nimeweka hii kilainishi kwa sababu sina maziwa ya unga ambayo angeweza kuongeza uzito kwenye juisi yangu. Kwa hiyo nitakoroga vizuri, kisha nitaweka maziwa fresh lita 1.5. Taweka, changanya mchanganyiko wangu vizuri kabisa. Mchanganyiko wangu utaonekana kama hivyo. Sasa nitatia ladha ya vanilla, nitatumia vanilla ya unga. Taweka kijiko kimoja kikubwa.
Unaweza ukatumia ladha ya banana, chungwa, lakini epuka kutumia ladha zenye rangi kama ya strawberry kwa sababu zitabadilisha kabisa muonekano wako wa juice. Nimeweka mdalasini pamoja na hiriki ya unga, tachanganya vizuri kabisa. Kisha nitachuja tena juisi yangu kwa mara ya mwisho kutoa makapi yaliyopatikana kwenye sukari na kwenye hivi viungo vingine. Na hapa juisi yetu iko tayari kabisa, unaona uzito wake ni mzuri, lakini kama unaona ni nzito sana, unaweza kuongeza maji ama maziwa ili upate ile saizi unayoitaka. Utatia kwenye vidumu vyako, utaweka kwenye friji yako na itakuwa tayari kwa kunywa. Na juisi yetu iko tayari kama mnavyoona, kwa kiasi cha ubuyu nilichotumia pamoja na maziwa nimepata kidumu cha lita 5, chupa ya lita 1.5 na kichupa kimoja cha nusu lita pamoja na nyingine pia iko pembeni. Juisi hii ni tamu sana na ina faida nyingi sana katika mwili. Jaribu kutengeneza hii, utanipa mrejesho. Ni tamu ajabu. Pia ina faida nyingi kiafya. Ina vitamin C nyingi, ina kiwango kingi cha madini ya calcium, madini ya chuma, magnesium na potassium. Pia ubuyu unajenga nerve za fahamu na virutubisho vya kulinda mwili na kuongeza kinga ya mwili. Achana na hivyo tu, pia huongeza nuru ya macho na husaidia kuzuia kuharisha na kutapika. Pia hujenga mifupa ya meno sababu ya kiwango cha magnesium kilichopo. Ni muhimu upate kikombe cha juisi ya ubuyu kila siku, hasa usiku. Ili kupata faida hizi za ubuyu na juisi yake kwa ujumla, ni vyema ukatumia ubuyu ambao ni halisi, namaanisha ubuyu mweupe kama nilotumia mimi, ambao haujachanganywa na kitu chochote au kuongezwa ladha au rangi. I hope utakuwa umependa recipe yangu. Usisahau ku like, ku comment, ku share ili niweze kuwafikia wengi zaidi. Bye.